Tena katika kipindi chako bora ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kipindi hichi kinakujuza masuala mazima ya urembo. Kama ulitumia vipodozi vya mbato sumu, basi hapa ndio mahali pake sahihi pa kujua ni namna gani ambavyo unaweza kutoka kwa kuachana na vipodozi vya mbato sumu na ukatumia vipodozi salama ambavyo ni vipodozi vya Grace. Vipodozi vya Grace vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda. Ni vipodozi ambavyo vimeonyesha umaarufu mkubwa wa kuweza kusaidia ngozi yako ambayo imeumia kwa vipodozi vya mbato sumu, na si lazima iwe imeumia, hata kama uko sawa tu, lakini ukitumia vipodozi hivi basi utakuwa umeilinda ngozi yako na imeiweka katika usalama ili isiweze kupata matatizo nyemelezi ya ngozi. Vipodozi hivi vinapatikana wapi? Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, kwenye famasi zote, kwenye maduka yote ya Mangimangi ndani na nje ya nchi. Vipodozi hivi tayari vimekwisha kuenea. Tupate break fupi, alafu tukirudi tutajua leo Grace na Asili Yangu ina nini imetuandalia.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yoyote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo niliyoanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Products.
Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la Mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachu nini hii, niko tu vizuri.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Nikushukuru sana Grace Products Limited kwa kuhakikisha tunakuwepo katika kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Lakini pia tazama hata nilivyopendeza. Yote ni kwa sababu Grace Products unawajibika kwa urembo wa kwangu mimi. Nilikwambia tukirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu imekuandalia nini. Bwana, leo tuko na yule yule dokta wa siku zote, Dr. Roja. Amekuwa akipendwa sana katika kipindi hichi cha Grace na Asili Yangu, na watu wengi wamekuwa wakifunguka, wakielewa madhara ambayo unaweza kuyapata kwa kutumia vipodozi viambato sumu, na wengi wamekuwa wakiniomba kwamba tunaomba huyo dokta aendelee kutuelimisha, kwa sababu watu kama wanapokuwa wanaelimishwa, mimi nafikiri kwamba kwenye swala la vipodozi vya ambato sumu tutakuwa tumefika mahali tukaamua kuachana nalo kabisa. Lakini leo zaidi zaidi nilipenda zaidi Dr. Roja aje aelezee kutokana na Mheshimiwa Job Ndugai. Alizungumzia kwa masuala ya uwekaji wa kope bandia na kucha za bandia katika vidole vyetu, lakini zaidi zaidi alizungumzia kwa wabunge kuingia bungeni wakiwa wamevaa wameweka hizo kope pamoja na kucha, kwa hiyo hawaruhusiwi kuingia bungeni. Lakini leo nataka tukazungumze kiunagaubaga zaidi na Dr. Roja ambaye kila mmoja najua anamfahamu. Atakwenda kutuambia ni madhara gani makubwa ambayo unaweza kuyapata kwenye macho yako, unaweza kupata pia kwenye kucha zako, kwa sababu tunaweka kwa sababu tunapenda tupendeze. Ni kweli tukiweka tunapendeza, ukiweka kwenye kope unapendeza kweli, ukiweka kwenye kucha unapendeza kweli, lakini je, Yapo madhara au hayapo? Leo na uhakika kabisa Dr. Roger yuko hapa mahali sahihi na atakwenda kuyajibu maswali ya majibu yetu, na ninajua kwamba na utakapopata majibu haya utachukua hatua kwamba uendelee kutumia au usiendelee kutumia, au uendelee kutumia ili uharibike au usiendelee kutumia ili usiharibike. Dr. Roger, nadhani wewe sio mgeni katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, lakini si vibaya tena ukajitambulisha, na pia unapatikana hospitali gani na watu ambao wanahitaji kupata huduma kutoka kwako wakaweza kufika katika hospitali yako.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kimsingi kama alivyokwisha kusema awali, mama yangu hapa wa kipindi cha Grace na Asili Yetu, kwa maana ya kwamba mimi naitwa Dr. Rogers Alphonse Mizambwa, ni mtaalamu wa tiba kwa wanadamu na kimsingi ninafanya majukumu yangu kwenye Medical Center inayoitwa Decent inayopatikana Stakishari Kinyerezi.
Dokta, kwanza nipende kukushukuru sana tu kwa sababu elimu yako imekuwa ikiwatoa watu kutoka mahali kuwapeleka mahali pengine, na sasa hivi ukiangalia wimbi kubwa la utumiaji wa vipodozi vya ambato sumu kutokana na elimu ambayo wanaitoa katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, wakina mama wengi wamekuwa wakielewa.
Naam. Nashukuru sana. Nashukuru sana pia. Ni kweli. Naam. Ni kweli.
Nakumbuka juzi nilikuja hospitalini kwako na ndio maana nikaomba leo uweze kufika katika kipindi hiki ili ututolee huu utata huu wa kope pamoja na kucha.
Yeah. Yeah. Naam. Naam. Nakucha.
Nilikutana na yule mama mmoja pale baada ya kusema kwamba unapatikana wapi, na nilivyoingia tu nikamwona amenirukia.
Yeah. Yeah. Yeah, nakumbuka anaitwa Janet Aaron, yeah.
Dokta, unamkumbuka? Anaitwa Janet. Ya, sikuweza kumuuliza jina lakini niliiona ile ngozi yake.
Yeah, of course.
Na yote ni kwa sababu ya vipodozi vya ambato sumu.
Ni,
Lakini mimi binafsi nashukuru sana kutokana na elimu unayoitoa na watu wa kina mama wameamua sasa kuchukua hatua na kuweza kukutafuta kwa ajili ya kuweza kurudisha ngozi zao.
yeah, ni kweli. Ni kweli, ni kweli kabisa. Yeah.
Vipi yule mama ulimsaidiaje? Yeye alikuwa na shida gani?
Yeah, of course.
Najua yupo anasikia, kwa faida ya wengine pia.
Kwanza yupo. Ni kweli. Alafu kwanza ni mtu ambaye tunawasiliana mara kwa mara.
Yeah.
Unajua kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu, mimi pia huwa ninakutana na watu kwa ajili ya kuwasaidia kupitia wewe, kwa maana ya kwamba lipo kundi kubwa sana la watu ambao huwa wananitafuta kwa msaada wa kiafya zaidi, ikiwemo yule ambaye umemwona siku ile, kwa sababu mimi na wewe unajua kukutana kwenye mazingira ya hospitali si mara kwa mara, lakini kama ungekuwa unaishi na mimi kwenye mazingira ya hospitali, nadhani ungeelewa ni kiasi gani hii elimu huwa inawafikia.
Okay. Yeah. Au siwezi panaitwaga mtakuja, pangekuwa pakuja unaenda kununua kitu, nafikiri ningekutana na wengi.
Ni kweli.
Lakini sasa siku hiyo nilikuja mimi nilikuwa nina shida yangu ya.
Ni kweli. Kwa hiyo kimsingi kwanza mimi pia huwa ninafurahi kuona kumbe kweli watu wanaelimika, na baada ya kuelimika huwa wanahangaika kutafuta njia jinsi gani ya kubadilika. Kwa kimsingi pia ninafurahi, na ndio maana huwa sichoki hata ninapoalikwa, pengine nina ratiba nyingine ngumu, lakini ninaona hapana, ni bora nitumike kuifikisha elimu kwa Watanzania ambao kimsingi ni watu pia ambao ninawatumikia.
Ya, kwa faida ya mtu mwingine ambaye anasikia hapa Dr. Roger, yule mama nilivyomuona alikuwa ameumia sana ngozi.
Naam.
Fine, hata mimi niliumia, lakini sikufikia yule mama.
Yeah.
Yule mama ilikuwa ile ya kwake ilikuwa kali.
Ni kweli. Ni kweli.
Ya, alikuwa amepata shida sana ndani ya ngozi au yani niliogopa, lakini
Kimsingi, of course shida ya ngozi yake ipo, na nadhani kikubwa mimi nitakachokifanya, kwa sababu sasa tunaendelea kufanya marekebisho mimi ya kiafya, nitajaribu kuwasiliana naye, sawa, pengine tunaweza tukamleta kama shuhuda kama yeye atakubali, kwa sababu pia unajua kimsingi mazungumzo kati ya mgonjwa na daktari ni sehemu ya asili kati yao wawili. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo sipaswi kuvizungumza kwenye TV, lakini kimsingi nitazungumza naye kwa sababu yupo na mwenyewe anafahamu. Alishakuniambia, akaniambia, ni daktari, nadhani kama mimi nitakaa sawa, unitumie kama niwe kama shuhuda kwenye mifumo ambayo nimeipitia, kwenye athari ambazo nimezipata kutokana na matumizi ya vipodozi vya ambatosumu.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi nitajaribu kuzungumza naye, pengine yeye anaweza akatusaidia zaidi kutoa elimu ya picha kuliko elimu ya mazungumzo.
Lakini mimi nafikiri kwamba dokta, mimi binafsi
Naam. Ni kweli.
mpaka watu leo na wao wanaweza kutoka huko na kurudi sawa, ili wabaki salama, ni kwa sababu mimi binafsi niliamua kujilipua, sawa eh?
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Yeah, mimi nimeamua kujilipua kwa sababu nimeona the way vile nilivyoumia, nimeona mateso niliyoyapata, nimeona tabu niliyoipata, nimeona pesa ambazo nimetumia kwa sababu ya kujitibu ili nirudi katika uasili niliokuwa nao sasa hivi.
Ni kweli. Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Sasa Mimi ningeomba dokta kama dokta, kwa sababu ili wimbi la utumiaji wa vipodozi vya ambato sumu limekuwa ni kubwa sana na madhara ni mengi sana tunayaona, hasa kansa.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa hivi kansa zimekuwa kansa.
Ni kweli.
Sawa? Sasa kama watu wengine watakuwa wanaficha kwamba hawataki na wenzio nao wapone kama mimi nilivyofanya, ina maana na mimi leo ningekuwa nimenyamaza nimeficha.
Yeah. Yeah. Wengi wangeumia.
Dokta, sidhani kama sijui kama na sijui, inawezekana hata serikali pia nayo inapiga kelele hivi, inawezekana nao wengi viongozi wanaangalia.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo hata wewe pia ndio hiyo narudia tena kusema kwamba hao watu ambao wanakuja kwako wameamua kuachana vipodozi, yani ni vizuri ukakubali mama mwenzangu au baba mwenzangu ambao umetumia vipodozi na ukaumia, ili na mtu mwingine naye aweze kutumia shuhuda yako akapona kupitia shuhuda, kwa sababu sio kila mtu anakubali tu kuacha kiurahisi, anataka mpaka aone kama Tomaso, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Tukirudi sasa dokta, tupate break fupi, tukirudi alafu tuingie sasa kwenye macho, kope na kucha.
Yes. Na kucha.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion. Zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Dr. Roja, hebu tuende moja kwa moja kwa kutokana na hichi alichokiongea mheshimiwa.
Naam.
Labda nikuulize tu swali kabla hatujaendelea mbele.
Naam.
Hivi kope za machoni hizi tunazoweka za bandia zinaweza kusababisha ukapata presha ya macho?
Naam. Pressure ya macho kwenye kope za machoni hapana kiujumla, lakini ngoja niseme hivi.
Mm. Mm. Mm.
Pressure ya macho mara nyingi sana huwaga inaweza ikatokea kwa mtu ambaye labda hakuwa na matatizo fulani fulani hapo kabla. Sawa?
Mhm.
Mfano wewe ulivyokuwa una walivyosema Muhimbili una kansa, sawa?
Mm.
Kwamba kuna uvimbe ndani ya kichwa wa utoe na kadhalika, zile upasuaji zilizofanyika.
Mm.
Uvimbe ndani ya kichwa unaweza ukasababisha pressure ya macho, kwa maana ya kwamba matokeo ya matumizi vipodozi vya matosumu kwa njia moja ama nyingine, ukiwa umeweza kupata kansa yoyote ambayo unahusisha na kichwa, basi unaweza ukapata pressure ya macho.
Mm.
Kwa maana pressure ya macho pia ni moja kati ya complication au masumbufu yanayotokana na uwepo wa uvimbe kichwani.
Mama yangu.
Kwa hiyo kimsingi kwenye kope si sana, lakini ni matokeo ya kupata kansa ambayo mara nyingi sana ni matokeo ya matumizi ya vipodozi vya matosumu.
Kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product.
Naam. Naona umebaki umeduaa. Anyways, niseme kitu kimoja.
Sio kwamba nibaki nimeduaa kwa sababu inaniuma, kwa sababu mimi nina pressure ya macho, sawa?
Naelewa.
Na wakati daktari aliniambia kwamba hii imekuja, inaweza kuja kwa ukoo, japo nilikuwa sijamuelezea kama nilipataga operation kwa sababu ya mavipodozi nini, hakunioji vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Akaniambia inatokana na ukoo.
Okay.
Mimi hamna mtu kwetu kwenye mkoa mwenye pressure macho. Yaani hapa ndo napata sasa majibu sasa hivi kwamba kumbe yale mavipodozi ndio yamenipeleka.
Mwenye pressure ya macho. Okay. Yeah.
Dokta.
Naam.
Nafika mahali nakosa la kuongea kwa sababu nawahurumia watu ambao bado wanaendelea kutumia vipodozi vya viambato sumu.
Bado tuna safari ndefu ya kuelimisha.
Ya.
Yaani ndo.
Sasa hebu twende hapo kwenye kope. Kope ni zinaweza kuleta shida gani kwenye macho?
Okay, kimsingi kope shida ambayo inaweza ikaleta ya mara kwa mara kwanza ni kupata zile allergy za macho. Kwa maana ya kwamba unakuta macho yanakuwa mekundu, yanawasha sana, na hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na matumizi ya zile kemikali ambazo hutumika kubandika kope zenyewe. Nimeshawahi kuhojiwa kwenye stesheni fulani, na bahati nzuri siku ile tulikuwa na mtaalamu wa vipodozi pia, kwa maana ya kwamba mtu ambaye anajihusisha na saluni, kubandika kope, kucha na kadhalika. Yeye akatuambia, akatutajia kwanza kuna aina nyingi za kope. Zipo za mkanda, zipo za moja moja, zipo za sumaku. Sawa? Kwanza nikasema kwa mfumo wa kawaida wa kibaiolojia unaweka sumaku kwenye ngozi ambayo haihitaji usumaku.
Na ngozi yenyewe ni laini.
Na ngozi yenyewe ni laini. Kimsingi unabadilisha ama unakiuka mfumo wa ufanyaji kazi wa kawaida kabisa ambao Mungu ametugea. Kwa njia moja ama nyingine, mbali na hizi allergy ambazo nimezungumzia, kwa maana allergy ni ile mihemko isiyo sahihi kwenye mwili. Sawa? Unaweza ukaumiza jicho, pengine kupelekea kushindwa kuona, kwa maana ya kwamba ikatokea imeanguka na imeangukia kwenye jicho. Sawa? Inaweza ikaumiza macho yako. Kitu kingine wanachokosea
Ikiingia inauma, ya kwako tu binafsi ikiingia inauma.
inauma. Sasa fikiria ile ambayo imetengenezwa kwa mavitu ambayo pengine huyafahamu. Sawa? Kitu kingine ambacho wengi huwa wanakosea, mtu umetoka umeweka zile kope za kubandika, umetoka umelewa, umerudi unalala nazo, unasahau. Maana kwa mujibu wa wanavyoshauri wenyewe watu wa vipodozi, zile zinatolewa, wanajua njia zao za hazitolewagwi.
Zisitolewagwe. Tunalala nazo, yani zile zinafanyaga hivi, zinaanza kutoka zenyewe moja moja, wakati mwingine unakuta zimetoka nusu nusu zimebaki. Kwenye kuzibandua ni shida.
Na
Ni shida. Sasa okay fine, kama nyinyi wanaoweka wanashauri kwamba watoe, unazitoaje sasa?
wanashauri kutoa. Yeah.
Hebu nikuulize.
Kuna yule dada nilisikia amesema wanachemsha maji ya uvuguvugu ya moto, unaweka kwenye kitambaa, sawa, alafu unazibana hivyo, unafanya kama unatoa. Sikutaka kuinanii sana, lakini kimsingi ule utoaji pia ni athari, kwa maana ya kwamba moja kati ya shida ambazo huwa wanazipata sana watu wanaobandika hizo kope ni kuondokwa na kope za asili moja kwa moja, kwa maana ya hizi zinaondoka moja kwa moja, inanyofoka nayo, na zikiondoka moja kwa moja, kwa sababu hizi zimewekwa kwa ajili ya kuzuia jicho lisipate mashambulio kutoka nje, kwa maana ya kwamba vumbi na bakteria wengine ambao pengine wewe huwezi kuwaona na kuwazuia kwa mkono.
Kuondoka zinaondoka kweli. Sababu inanyofoka na Waona.
Kwa hiyo athari hapa inakuwa ni nini? Athari kwanza, mtu anakuwa ni rahisi sana kupata magonjwa ya macho. Matokeo yake unaweza ukaharibu kabisa mfumo wa kawaida wa kufanya kazi macho. Sasa ukawa unalazimika kutumia miwani, kitu ambacho pengine kama ungeepuka uwekaji wa zile kope bandia usingeishia kwenye mazingira kama hayo. Naam, naam.
Lakini kweli dokta, unachokiongea mimi mwenyewe napata tabu hapo, usinione hivi, sio kwamba napenda navaa miwani, mimi napenda.
We kimsingi unajua kwenye shida ambayo ilikukuta mama, ule uvimbe kwanza ulikuwa unakuongezea aina ya vitu fulani fulani ambavyo kimsingi havikuwepo, na njia ambazo zimetumika pia kuutoa. Umeingia kwenye upasuaji zaidi ya mara tatu, si ndio?
Mara mbili.
Kwa hiyo umeingia kwenye upasuaji mara mbili.
Nataka kwenda tena mara ya tatu, maana wamesema na macho kuna dawa hizi ambazo naweka kila baada ya masaa mawili, wameniambia, alafu wanaenda kila wakati kucheki pressure ya macho.
Yeah.
Wakaniambia kwamba pressure ikisharudi normal ni kwamba kuna matibabu sasa yataanza. Hayo matibabu ndio kuangua, si kwa hiyo ina maana operation nyingine tena. Yaani mimi mpaka naogopa shosti, urembo huu dokta, dada yangu, mama yangu, binti, urembo huu ni kweli tunaupenda, lakini madhara yake ni makubwa.
Hapana.
Mimi nateseka, msinione hivi hapa, ninapita kwenye wakati mgumu, natumia hela nyingi kwa sababu ya kutibu haya macho. Sasa hivi nimeshamalizana na kichwa, nimeshamalizana na pua, japo pua bado natumia madawa, nitatumia maisha, lakini sasa hivi nina safari nyingine ndefu ya macho, ambayo macho si ndio yanakwenda kukwanguliwa, kwa sababu daktari ananiambia kuna mawili, unaweza ukakwanguliwa aidha usione kabisa au
Yeah. Nakumbuka, yeah. Yeah.
Ukaona jicho moja.
Ukaona na kwamba wanaanza kufanyia jicho hili moja moja. Sijui kama unanielewa.
Yeah, ni kweli. Na of course mimi naelewa.
Kwa hiyo ndugu yangu, usinione hapa mimi naongea kwamba watu wengine wanaweza kusema anauza, sijui anataka kuuza biashara, sijui anauza. Mimi siuzi sura wala sisemi kwamba achana na kutumia vipodozi hivyo vya kuweka kwenye kope wala kwenye kucha. Mwenzenu mimi madhara ninayo na ndio nayapitia sasa hivi, cha moto ninakiona.
Ni kweli.
Sasa wewe ili usije ukafika kama hapa mimi nilipo, is better ukaacha.
Ni kweli.
Tupate break fupi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye. Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Dokta,
Naam.
nafikiri mtazamaji anasikia na anaelewa.
Ni kweli, ni kweli.
Na sijui kama yani mtu ambaye bado anaenda kuchukua tena kope anaenda kuweka, yani wewe una matatizo, shauri yako.
Naelewa hilo.
Sasa dokta, huyu mtu tayari ameshaweka kope na tayari ameshapata shida ya macho.
Naam. Aha. Yeah.
Sawa? Unamshauri nini?
Kimsingi kama umeshawahi kutumia kope za bandia na unajikuta una shida ya macho, cha kwanza kufanya kwanza ni kuacha matumizi ya hizo kope. Lakini pili, ufike kwenye vituo vyetu. Fika kwenye kituo cha afya ambapo ninaamini kabisa madaktari ambao tunao wanaweza kukusaidia. Lakini ukiona unataka kunitafuta kama nilivyokwisha kusema awali, na kimsingi unaweza ukanitafuta hapo kwenye hicho kituo, pamoja na nitatoa namba zangu mwishoni kabisa mwa hichi kipindi. Mbali na hayo sasa kwamba umeshaona okay, umeumia macho na kope umeacha kutumia, kuna yule mwingine ambaye unapaswa kuzungumza naye, kwa maana ya kwamba tunategemea hii elimu ifike kwako ili kumfikia mtoto, imfikie dada mwingine wa kazi, imfikie jirani yako. Si vyema sana. Si vyema kwa maana ya kwamba athari zipo, sio hakuna athari. Unajua shida ni kwamba watu huwa wanatumia watu wengine kama reference, kwa maana anatumia picha ya mtu mwingine kujifariji. Mbona mama fulani anaweka mwaka wa 4 mimi namjua yeye hapati shida. Tazama, wenyewe wanasema usilalie bahati ya mwenzako mlango wazi. Yeye alilala mlango wazi ya kuibiwa, na wewe useme ngoja na mimi nilale mlango wazi, watakuja waingie watu wa kuibia. Naam.
Dokta, muda sio rafiki. Huyu mtu ambaye anaweka kope, sawa?
Naam.
Labda bado hajaona madhara yoyote, sawa?
Naam. Naam.
Lakini kuna vidalili gani ambavyo anaweza kuviona ili awahi hospitali faster?
Dalili za kwanza ni mwasho wa macho.
Dakika 2.
Mwasho wa macho, macho yanakuwa mekundu, unadhani macho yanakosa, unajua kuna ile kuhisi kwamba macho yanakosa nguvu. Kwa maana ya kwamba kwa kawaida unaweza ukashikilia macho yako.
Yanapunguza kuona ya. Unapungua taratibu.
Unakosa ile nguvu ya kawaida ambayo unaweza ukashikilia kope. Sijui unanielewa ni kwamba ile extension unahisi wewe kama unakosa ile nguvu. Maumivu ya kichwa pia ni dalili ya macho, kitu ambacho wengi sana wengi tunakiignore kwamba maumivu ya kichwa pia ni dalili ya magonjwa fulani fulani ya macho. Kwa hiyo unakuta unapata maumivu ya kichwa mara kwa mara, macho kuwasha, macho yanakuwa mekundu, macho yanakuwa mazito, usisite kufika hospitali ili tuweze kukushauri.
Na wekundu wenyewe ni kama huu hapa kwangu, kama huwa kwangu. So unaona yani vi nani mishipa mishipa mingi vingi.
Kuna of course kuna ile ya mishipa ambayo wengine unaweza kukuta ina ukawaida fulani kulingana na mifumo fulani fulani, lakini lazima utanotice yaani mtu lazima atakwambia mbona macho yako yanakuwa mekundu.
Na anakuwa makavu.
Yaani inatokea pia macho yanakuwa makavu.
Kwa hiyo kila wakati mimi ninavyoweka ile dawa ndio inaleta ule utelezi.
Yes, macho pia kuwa makavu, hizo ni dalili fulani fulani za magonjwa ya macho.
Yeah.
Asante sana dokta, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kipindi ni kizuri sana, najua watu wameelimika na wamekuelewa na tayari watu watachukua hatua, wataanza kwenda kwenye hospitali.
Nashukuru sana.
Lakini pia ni vizuri, wewe unapatikana wapi, kwa namba gani?
Napatikana kwa namba ya Tigo tu na ni 0718 15 04 84. Narejea 0718 15 04 84. Nipigie muda wowote kasoro saa 4 usiku.
Asante sana kwa kuweza kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ulikuwa mnami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Chao.